Yes, mtazamaji wa Umela Media, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kama ambavyo ahadi yetu kwako ni kwamba tutahakikisha tunakupa taarifa zote za kiburudani na kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kiapo hiki hatuwezi kukiacha hata siku moja. Lengo ni kuhakikisha wewe mdau unapata kitu kilicho bora. Na leo ninayo taarifa kuhusiana na kocha mkuu wa Simba Robertinho. Kipi kimemkuta? Kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. Sasa ili usiendelee kupitwa, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa mara baada ya kwamba Simba Sports Club wameishia hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hii ni mara baada ya kutandikwa na klabu ya Wydad Athletic Club aka Wydad Casablanca kutoka pale Morocco. Uwanja wa Mohamed wa tano umebaki kuwa ni historia nzito yenye majonzi, historia yenye machungu kwa Simba Sports Club na hata kwa Tanzania, kwa sababu hawa walikuwa ni wawakilishi wa nchi bwana. Sasa swali kubwa ambalo limebaki kwa hivi sasa ni kwamba Robertinho alitakiwa kuifikisha Simba kwenye hatua ya nusu fainali ili kuweza kutimiza malengo yake ya mwaka, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Je, ni wakati wake yeye kuondoka ndani ya Simba Sports Club au kuna jambo la ziada? Sasa kuhusiana na swali hilo ni kwamba mtazamaji wa Umela Media, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club Ahmed Ally amewahi kunukuliwa akisema kwamba wakati Robertinho anakuja, moja kati ya vitu ambavyo alitakiwa kuvitimiza ni kuhakikisha kwamba Simba kwenye michuano ya kimataifa inafika kwenye hatua ya nusu fainali na kuhakikisha kwamba anakuwa anachukua makombe yote ambayo Simba wanakuwa wanashiriki, hasa Azam Sports Federation kwa maana FA, vile vile kombe la NBC au ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini ameshindwa kutimiza lengo la kuifikisha Simba kwenye hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa Ahmed Ally amewahi kusema kwamba ikitokea hilo jambo basi kuna mawili, ni either akaondoka au wakaweza kujadili kwa kina ni namna gani ambavyo wanaweza wakafanya, lakini bana aliyosema yametokea. Kwa swali limebaki ni kwamba hivi sasa Simba Sports Club wataendelea na kocha Robertinho au wanaweza wakamuondoa na kuweza kumleta kocha mwingine kwa ajili ya kuifundisha klabu hiyo. Lakini mimi binafsi ningependa kusema kwamba hakuna haja ya kumlaumu kocha Robertinho kwa sababu tokea amefika Simba Sports Club imebadilika kwa kiwango kikubwa. Simba Sports Club sio ambayo aliikuta. Na pia jambo la muhimu kwa mashabiki, wadau wa soka, viongozi wa Simba na wengineo ulimwenguni kutambua ni kwamba Robertinho, kocha mkuu wa Simba Sports Club, amekuja Tanzania katikati ya msimu. Amekuta timu ikiwa chini ya kocha Juma Mgunda na akaweza kukabidhiwa timu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni kwamba amekuwa na muda mfupi sana wa kuiandaa Simba Sports Club. Amekuwa na muda mfupi sana wa kuisoma Simba Sports Club. Amekuwa na muda mfupi sana wa kusoma falsafa ya Simba Sports Club. Kwa hiyo katika muda mfupi ambao ameweza kufika, ameweza kufanya mambo mengi mazuri. Hivi sasa Simba ipo hatua ya nusu fainali kwenye kombe la FA. Hivi sasa Simba kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara bado ina uwezo wa kuwa bingwa kama Yanga watalegalega. Vile vile ni kwamba amefikisha Simba kwenye hatua ya robo fainali ambapo wametolewa kibingwa na timu bingwa barani Afrika ambaye ndio bingwa mtetezi kwenye michuano ya CAF Champions League, Wydad Athletic Club. Kwa hiyo sioni haja kama Simba wataamua kama itakuwa ni jambo zuri kuweza kumtimua Robertinho kwa hivi sasa, kwa sababu kama watampa muda inaweza ikawasaidia kwa msimu ujao kuhakikisha kwamba wanakuwa wanafanya vyema zaidi, kwa sababu watakuwa wamekwisha kusoma mambo mengi ndani ya Simba Sports Club, na naamini mwakani anaweza akafanya jambo la muhimu ambalo litawafurahisha wana Simba Sports Club.
Upe mtizamo wako mtazamaji wa Umela Media. Wewe unaona kwamba Robertinho sasa kibarua chake ndani ya Simba kitoshe au aendelee kupewa muda kwa ajili ya kujenga Simba ya msimu ujao? Sasa ujumbe wako unaweza kuandika hapo chini, alafu mambo yatakuwa.